Mswadakta mtazamaji, leo tunazungumzia masala ya kina mama mkwe. Maanake kina Bi Msafwari wanasema tunavutia kwetu na kwa upande wa kina mume hatuna shughuli nako. Lakini Mariam kutoka Kilifi ndio anatufungulia mjadala huu. Anasema mama mkwe ndio huanza ubaguzi na sisi wakazawana hatuna budi kuendeleza.
Ni mrongo huyu. Kwa sababu wajua sasa si nitoe yangu nimwambie urongo wake nini.
Amesema kweli? Ehe.
Mama mkwe ataanza vipi ndio wewe useme kwamba basi na wewe labda unamlipishia kisasi yule mama mkwe? Utamlipishia mama kisasi na ni mama aliyekuzalia mume.
Wajua ubaguzi huu unakujaje, Bi Msafwari?
Kivipi?
Labda utapata kwamba Rashid ana mandugu, lakini wewe utaanza kumbagua, utaanza kusema mimi simpendi ule Lulu, unakuwa karibu na mke mwingine.
Mandugu Oh, wale
Kwa hivyo ukinionyesha hivi, hata mimi pia nitakuonyesha mimi pia, mimi na wewe kuna mpaka.
Sasa ni vizuri hata hivyo unavyosema, nimekuelewa vizuri sana. Kitaita wanaitana mriwa. Wanawake wawili waliolewa na mabwana tofauti, lakini mabwana ndugu waitana mriwa. Sasa katika hao kina mriwa hao tunawazungumzia, kuna kweli mmoja anaweza kuwa anapendwa sana, lakini kama huyo mmoja anapendwa sana, si ni baraka zake kwa Mungu atazipata. Wewe sasa ukisema unasema kwamba mimi sitampenda kwa sababu anapenda huyu, si ndio hapo utazidi kupata shida. Kwa hivyo nataka kumwambia yule ambaye anayesema kwamba sasa sitampenda mama maanake anampenda huyu, yeye ndio wako hatarini
Bi Msafwari, wewe una uhakika kwamba mama zake mabwana wana wakati mgumu katika nyumba?
tena sana sana. Kwanza siku nyingine ualike hapa utasikia wana shida kubwa sana tena.
Haya yote bana yanaletwa na umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo wakuwa
Kuweza kuruhusu mamako kunyanyaswa ndani ya nyumba si makosa ya mke wako, ni makosa yako. Nilisema hapa katika vipindi vilivyopita, mume lazima achukue nafasi ya utawala. Yeye ndiye mtawala, ndiye kingi pale. Ushaona kuwa vitu kama hivi anaviona mapema na kuviondosha.
Na kuviondoa
Mtu anakunyanyasia mamako bila ya makosa, anamnyima mamako, mamake anampikia mamako, anamnywesha maji ya chumvi tu. Mtu huyu unampata wapi wewe? Haswa huo umempata wapi? Kwa nini asende kule ametoka? Akaenda akakaa na mamake, akamsuka nyele, akamnwisha, akafanyaje? Kwa nini kunyanyasia mamangu?
haswa hapo sasa.
Wewe ndiye wakosea. Wewe ndiye ulimpa kichwa huyu, kwa sababu wewe ndio twakwambia ndiye mlezi.
Saa ingine umependa kupitiliza,
Ukiwa alikwambia kile ukipendacho kina maana ni nani? Vingapi wavipenda vina maana?
Haswa kabisa
Vingapi? Nenda hospitali sasa hivi ukaangalie watu ma ICU kwa sababu wamekula walivyovipenda. Wangapi? Tangu lini ilikuwa ni alama ukipendacho Rashid kwamba ni final? Unaweza kupenda vibaya vingapi?
kweli tena.
Dunia hii. Eh? Sasa hivi miko, wewe bwana washika miko, washika miko, madaktari wanatupigia kelele juu ya miko kwa sababu ya kutoshika miko nini? Kwa sababu vile twavipenda ndio vinavyotudhuru. Sijui kama napigwa na baridi au na
Tumekuelewa. Mkare.
Haiwezekani, kwatakiwa kuwe na balance. Huyu ni manake mama wa bwana na mama wa wife, hawa watakiwa wawe ndugu wa kushikana kuwalea nyinyi wawili. Huyu ajua kasoro alizonazo binti yake, yule ajua kasoro na hamaki alizonazo kijana wake. Hawa ndio wasuluhishaji, hawa ndio watengezaji. Mkija mkiwatenga na kuwanyanyasa na kufanyaje, makosa ni ya mume.
lakini wapo,
Tukiangalia kwa kweli, tukiangalia hili jambo vile Sheikh anavyozungumza, ikiwa bwana atakuwa kile mke anachofanya hawezi kumuonya kuhusu mamake, mimi nitasema tu mamake, hasara itakuwa ni kwa huyo bwana.
lakini nyinyi wakorofi, kuna wengine ni wakorofi.
Najua hata kama kuna wakorofi, lakini wewe simama kama mume ndani ya nyumba. Kama yule tulizungumza hapa, bwana anaulizwa chagua mimi ama mamako. Si unaona haya matusi ambayo hawa wanawake wako nayo. Sasa ikiwa wewe utayakubali yale, ni wewe uyakubali. Ukicheza waweza kutenganishwa na watu wote ukabakiwe na mke wako peke yako. Mpato na jambo uone utabakia na nani. Sasa wakati mwingine kwaweza kuingia mke kisirani, watu ni kukosana, hakuna kupatana. Kwa mfano kuna mijikenda wengine ambao wamezoea kula chakula pamoja. Kutaingia mwingine aseme sitaki, na labda lile jambo lilikuwa ni la kawaida pale nyumbani. Oh, mume wangu ndio yatoa sana. Kwa hivyo mimi sitakubali jambo kama lile. Maanake hayo ndio yako tunayaona. Sasa nataka kuzungumzia kwamba ukikubali ni wewe umekubali.
Lakini ukikataa na umwambie mke wangu nakupenda na singependa ututenganishe na familia yangu. Ukikataa atakuelewa umesema, lakini kama sasa utakuwa kwamba hutasema, si atakuwa hivyo hivyo.
Mkala
Mama sikiza mkala, sikiza.
Wajua jana kuna msichana mmoja hapa.
Makosa haya Sheikh, wacha wake zetu kutufanyia hivi, huanza sisi. Umemchukua mama shamba, aje zake kutembea hapa, mama yuala tumbaku, muna tiles, umekuwa wamtengea mama hata bathroom yako hafai kuingia. Mama kwa sababu ya mate ya tumbaku, wajua mama mikono yake hivi hivi. Tunaanza sisi, unamfundisha huyu kwamba huyu ni mtu wa kudharauliwa. Yamejaa hapa Nairobi. Mama amekaa, ametaka usiku atakatoka kwenda chooni. Milango imefungwa yote yafanana kama ndugu. Endapi? Endapi? Akarudi akachukua mabedsheet bwana akakojolea.
manake hajui
Asubuhi akisema asubuhi si alinukishwa tumbako akaenda zake. Alimfanya yule mama na wazimu yule wife. Koja kitanda, huyu si akili nzuri. Ufanye sasa dawa nini? Labuda madha ladha. Yuko peke yake ndani yule mama hino alimnukisha tumbako bwana akachemua mpaka akasafirishwa sasa. Chwa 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 nini mama? Chwa chwa. Tukiwafikisha hapo mama zetu ni laana shaka, ndio
Sasa.
kwa ajili
ukaona
Wajua shekhe, ona shekhe vile
umweki mama vizuri,
ndio ukaona twaishi maisha ya
alivyozungumza.
Hapo hapo, yani kule kubagua hawa kina mama.
dhiki.
Amezungumza sawa, lakini ona mapenzi ya zamani yalikuwa na nafasi kubwa sana ya mwanamume aamue yeye mwenyewe ile nyumba jinsi anavyoiendesha. Lakini katika uhusiano wa leo ukipeleleza sana, wanaume wa leo yani tunamwacha yule mwanamke ni kama pia anakuwa na usemi fulani katika ule uhusiano.
Kukaliwa chapati.
Si analipata wewe alipa maji.
Na katika kufanya vile,
Yote liletwa na yule kwa yule alipata wewe alipa maji.
manake wewe hufanyi kila kitu peke yako.
na katika kufanya vile ndio sasa inampelekea labda mwanamke kuanza kujihisi yeye pia ana uongozi fulani ndani ya ile nyumba, ndo akafanya yale anayofanya. Lakini kuna pia wazazi ambao ukipeleleza tu vizuri huwa ni wachochezi sana. Manake anaweza kuja na akaanza kufanya vitu na kuitisha mambo hata yanapita yale ambayo yule mke mwenyewe huwa anayaitisha na hata kuyataka ndani ya ile nyumba. Sasa unajua ikifika pale ni kitu tu kiko ndani ya mwanamke, ni maumbile yake. Mwanamke atataka kuonesha hapana bana, hapa kwangu nyumbani bana, na hii nyumba mimi ndio niliolewa, wewe una kwako. Manake leo mke na mume mkisafiri mkienda kwa wazazi wenu, katika lile boma utaweka heshima. Hata Rashid huyu akienda kwao, lile boma ni la mzee, hata kama marehemu, lakini atakuwa na ile boma ni la mwenyewe. Lakini kwangu kutakuwa na heshima fulani ambayo utaiweka ukiwa kwenu.
Mkala anachozungumza Mkala nafikiri ni ukweli, kwa sababu kuna watu wanakuja kwa nyumba, labda mama yake bwana,
Bana bana.
mke wako ameamka amepika chai amefanya, lakini wewe utamka utengeze chai nyingine, maana ile yake. Unaelewa? Na kuna hekima ya kumwambia kama hajui kupika.
Na sasa
Ameosha nyumba yake, utamka uoshe tena upya. Amefua nguo
nyumba
Hiyo ni madharau, ni
utafua.
sitaosha.
madharau.
Sasa ile ni
Nyumba sitaosha.
Rashid,
kama unamuonesha
Nyumba.
leo ndio umejua kwamba huyu mama yuataka sana, yuataka chai kadha, ataka huyu alikunyonyesha mara ngapi kwa siku?
haijalishi, lakini pia asimdharau huyu mke wangu
Yajalisha
Ngoja sasa nakupata Rashid.
pia.
kumdharau mke wako ni wewe umpeleke mke wako kama mpenzi wa mamako. Lakini ukimfundisha kwamba mama leo, la kwanza la pili kinolewacho hupata, na wewe wamuona mamako amekuwa ni
Sasa.
Ya kweli.
hino balaa katika nyumba.
Sasa mama kwa mfano hiyo chai kile iletwa haikunifurahisha. Nikienda kutengeza chai changu mimi mwenyewe.
Mwambie usiende kutengeneza, muite umwambie.
Kama naweza bwana nitaenda. Majiko ni ya Kienglish, hakuna madharau.
Bi Msafwari, hiyo ni madharau, ni madharau.
Sitaki kumsumbua mkaza mwanangu.
Bi Msafwari hapo umekwenda.
Mwanzo unaingiaje katika jiko langu Bi Msafwari?
La mwanangu. Lulu. Hata jana nilikuwa Kilifi, niliingia tena niketi hapo hivi juu juu. Kaambia pakiti 4 maziwa tengezea na nyama nikachemsha nkala na chapati kabisa.
Bimsafari waanza ubaguzi wa rangi. Hivi tunavyokwenda
Jana hata nasema ukweli kabisa.
Sasa unakunywaje chai hapa?
Semaje shekhe?
Tena sikiza
Bimsafari,
Bi Msafwari,
nikwambie.
nisikiza Bimsafari nikwambie.
turudi nyuma. Sheikh Juma Ahmed.
Bimsafari nisikiza. Waanza ubaguzi wa rangi. Mtoto mke wa mwanayo ameipika chai vibaya. Ingekuwa mwanayo ungeipika wewe pia?
Hata ningeenda kamwambia hii chai hata
Mbona huyu humwambii?
ona kikwetu siwezi kuingia, ngoja niwaambie.
Twende kidunia mama Bimsafari.
Mimi nitasema kikwetu, sitaki kienglish. Kwa niende kwa mtoto niingie, la labda bwanake atakuwa yuko pale, mimi naingia kwa mwanangu wa kike, wa kiume manake niko na right.
Turudi kwako
Wajua, hebu angalia.
Lakini wa kike yule ana wenyewe.
Bi Msafwari.
Wacha niwape mfano mmoja
Ngoja Mkala
Lakini
tu kidogo tu Rashid.
ngoja.
sitakunwa rangi,
Bi Msafwari.
Mfano mmoja tu.
sitakunwa
Na
Kuna
rangi.
Turudi kwako.
msichana mmoja Rashid, angalia.
Kienglish na Kikwenu. Aturudi Kienglish na Kikwenu. Unakunywa chai ya pakti 4 vipi wewe?
Jana nilikunwa 4 kwa raha zangu.
Nne nanwa mwanangu, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwako wanywa pakti nne. Kwako nyumbani.
Chai ya paketi nne vikombe vingapi Bi Msafwari?
Rangi sitakunwa.
Vingapi?
Tulikuwa watu 7.
Vikombe vingapi vya chai?
Sasa nilikuwa nisinwe, nanwa kwa raha zangu.
Wajua, angalia,
Kwa hivyo ukifika kwake unatanua kabisa.
Na la zaidi ya vile ninavyokula kwangu, maanake ni kwa mwanangu.
angalia, unaona huku kusema,
Kwa hakika sijui kwa nini
Naam.
ngoja mama kidogo.
nasema kweli, hata appetite pale haja zaidi.
Kidogo tu mama. Unaona huku kusema kwamba chakula hakikutoka vizuri, kuna mashaka yake.
Naam.
Mimi na shemeji yangu mmoja, yeye kwao wanakula chapati wanatia sukari humo ndani. Unaona, lakini sisi kwetu hatukulelewa hivyo.
Zipo.
Lakini akaandaa maharagwe vizuri, akaandaa chapati, akatia sukari zake. Mimi alipokuwa anaandaa nikamwambia, sukari hii unajua akina mama wote wako hapa, italeta maneno hii. Lakini akasema lakini shemeji yangu alikuwa kwa
Pamwambia wife.
Shemegi sasa.
shemeji mtarajiwa.
Oh, shemegi.
Nikamwambia italeta maneno, lakini akaniambia sisi ndio tunavyokula. Nikamwambia sawa, wewe pika pia vizuri tu test kwenu kukoje. Lakini kwa mimi mwanamume nishayakubali, wajua, na hata yule mume wake ashayakubali. Sasa chapati zilipowekwa tu pale, wale kina mama kuanza kuokota. Wa kwanza tu alipookota,
Akaguna.
ushamba gani huo kutia sukari ndani ya
Hapana.
Hata hivyo ni ushamba.
chapati? Unaona?
Useme.
Hapana, haisemwi hivyo.
Sasa tayari aliposema vile, yule mwanamke wenyewe akaingia zake chumbani, akachukua kipochi chake na akaenda zake.
Ni ushamba. Hata. Lakini we Mkala unajua?
Sasa unaona vitu kama vile. Kwa sababu gani pale we ukienda tuseme mimi nioe Muhindi.
Wajua
Wajua Muhindi ana mapishi yake bwana. Sasa mamangu ukija ujue kuna pilipili za kuhara moto.
Mkala.
Ukae ukijua. Kwa hivyo amna mna unaweza ukashika pilipili nyingi.
Hawa wanawake wenyewe
Lakini wewe mbona uniambii mimi mama
Mapishi yao haya.
hawajui kupika.
ampenda nini?
Uliona wapi mchuzi wa kuku awekwa sukari? Mchuzi wa kuku wekwe sukari, chapati ziwekwe sukari. Labda kuna mtu wa diabetes hapo ndani, hawajui kupika.
Huyu mwanamke bwana
Na
Anayewaambia sukari afanya mchuzi wa
haukulelewa naye.
yeye naye aulizwa, uliona wapi mchuzi wa kuku kutiwa chumvi na kutiwa
mtamu nani?
Umeona sasa?
pilipili?
Ndio nakwambia kwa sababu malezi yako tofauti.
Si kila mmoja ana maoni yake, kila mmoja si ana fikira yake katika mambo.
Malezi yako tofauti.
Tunasikizana, tunapatana.
Kweli tena.
Binti ya msichana wa mtoto wako umekuja amefanya makosa, kama dota wako, kama mtoto wako, mwanangu,
Utamwambia waitika mwanangu, umwite mwanangu akuitie.
haya tegemea ulivyomlea.
Ui, wasema huyo mama aliyeolewa, wata umwite mwanangu akusikize mama.
Umleavyo ndivyo akuavyo. Si wote wanasikiliza bwana, si wote.
Bi Msafwari si wote, ni kidogo sana.
Haya, twende.
Lakini Lulu, mateso yapo na mateso kweli ni ya kusikitisha sana.
Haya.
Maanake ikiwa mamangu alinivumilia, akaninyonyesha, akanilea kwa tabu, hujui alipitia tabu gani katika kunilea. Kwa hivyo hata akakuudhi, lakini mwekee heshima yake, kwa sababu vitabu vya dini vyote vimetuambia wazazi wetu tuwaheshimu sana. Dini ya Kiislamu imesema pepo iko chini ya miguu ya mama.
Pepo iko chini
Sasa wakati ukinidharaulia mama yangu, sifikiria kwamba kutakuwa na wema.
Lakini kuna swala moja naweza kulizungumza Sheikh Amir na Mkala kwamba hilo ambalo mnaweza kulizungumza jambo la maana, lakini kuna watu wengi ambao wameachana na mke wake, ameachana na mume wake, anajuta hivi sasa kwa sababu mama ndiye alikuwa chachu ya wao kuweza kuachana.
Naam, naam, ndio.
Ako nyumbani anatamani kwamba angeweza kurudi kwa mke wake, anatamani kuweza kurudi, lakini mama. Kwa hiyo hata hawa mama mkwe lazima muwe na tahadhari, maana wakati mwingine mnapofikiria kwamba mnajenga,
Rashid.
Mnabomoa.
mnawatenganisha watu ambao walikuwa wamependana na wataishi kwa sonono, lakini
Kweli? Rashid,
Mama alipokuja
anashindwa.
nataka tu kusema hivi.
nyumbani kwako akutembelea, aliyeko ni mke wako, jambo lililomleta ni kupigania ile hisani ishikane pamoja.
Ugonjwa labda.
Ukiona amekuwa mama amezusha kisirani, angalia mkeo kabla ya mama. Nakwambia mke wa mwanawe bwana, hakuna namna. Utoa wangapi Rashid?
Mama apige hodi kuchukulia dawa ifinywe.
Kwa hiyo mama akiwa vibaya ni mke ndo amechangia.
Ha?
Angalia Rashid.
Ukiona ameanza kubadilika badilika, amekuwa na maneno makali makali, muulize dada,
Nilikuwa nataka kusema hivi. Nilikuwa nataka kusema hivi. Angalia, nilikuwa nataka kusema hivi. Angalia Rashid, nilikuwa nataka kusema hivi. Mwanamke yoyote aliolewa katika ndoa, akawa akijua yule mama alimlea Rashidi kwa miaka mingi sana.
na ndiye aliyemzaa.
Na kukitokea hali za kuwa mama mzee ni amue kati ya mama na mkewe, wewe mke rudi nyuma.
Tanyolewa.
Kwa sababu katika hayo maamuzi huyu mume ataegemea kwa mamake.
Sawa. Haya.
Sasa wewe kwa hekima, hata kama limekuuma, rudi nyuma kidogo, ndio kusudi upate kudumu pale.
Tufunge.
Na bila shaka kikao bado moto, maswali bado mengi, lakini Bi Msafwari nakwambia ukienda jitanue.
Kwa hivyo jikoni nisiingie.
Pakti nne itisha potelea mbali, ni mali ya mwanao.
Pakti 4 mwanangu.
Tutarudi juma lijalo.
Na tai na mtuzi mzito.
Haya, kwa heri mtazamaji.